Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa Moonsighting. Leo ni tarehe 3 Rabiul Awwal muwafiki Jumanne tarehe 19 mwezi wa Septemba mwaka 2023. Siku ya Ijumaa tulitoa challenge tarehe 15 mwezi wa Septemba ambayo ilikuwa ni muwafiki tarehe 29 kwetu ya Safar, lakini waliofuata Saudia kwa tarehe 30. Tukasema tarehe 30 kwao lazima mwezi uwe ni mkubwa kwa sababu amekamilisha mwezi baada ya siku 30. Mwezi uwe ni mkubwa ionekane na kila mtu kisahali. Tukatoa challenge watupigie picha hata kama kwa telescope. Na jambo la kushangaza ndugu zangu ni kuwa ulimwengu mzima siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa Septemba hakuna mtu aliweza kuona hilali, hata Amerika pia. Kwa hivyo mtu wa kwanza kuona hilali ilionekana Australia siku ya pili tarehe 16 siku ya Jumamosi magharibi, subhanallah. Na siku ya tarehe 14 Septemba tarehe 29 waliofuata Saudia, mwezi ilikuwa haijazaliwa magharibi na mwezi ilizama kabla ya jua. Na tunasema siku zote masharti haya mawili lazima yapatikane ndio mtu atoke kwenda kuangalia mwezi. Kama hajapatikana hufai kwenda kuangalia mwezi. Huu msururu utazunguka ndugu zangu, utazunguka kama tusipobadilisha mienendo hii. Sasa jambo la kushangaza tena ni kuwa tarehe 29 siku ya itakuwa tarehe 14 Oktoba, tarehe 29 waliofuata Saudia, hilali itakuwa haijazaliwa na mwezi utazama kabla ya jua. Na dalili kubwa kabisa ya kuthibitisha jambo hili ni kuwa siku hiyo watu wa maeneo ya bara Amerika watashuhudia kupatwa jua, annular solar eclipse. Kwetu sisi hapa saa 3 za usiku, kwao ni mchana, wanashuhudia kwa macho jua ikishikwa, wanashuhudia kwa macho kuzaliwa mwezi. Vipi iwe tarehe 29 mwezi haujazaliwa na mwezi unazamwa na watu wanashuhudia kwa macho mwezi ukizaliwa, na watu watatoka tarehe 29 Rabiul Awwal kwenda kuangalia mwezi kama mwezi umeandama hukuandama. Na ni wakati tunasema mustahil, sharti moja ikikosekana hufai kwenda kuangalia mwezi, zote mbili zitakuwa zijapatikana. Na watu wanashuhudia kuzaliwa mwezi kwa macho. Conjunction itakuwa ni saa 3 za usiku kwetu sisi. Vipi watu wanatoka tarehe 29 kwenda kuangalia mwezi? Na huu msururu utazunguka tunasema. Na mwaka huu wa 1445 ya Kihijiria, Ramadhani pia kutakuwa na shida hino hino. Tarehe 29 ya Ramadhani watu watashuhudia kushikwa tena jua kwa macho. Watu waenda kuangalia mwezi wakati mwezi haujazaliwa. Ndugu zangu, tusiporekebisha mambo haya msururu huu utaendelea. Watu miezi fulani wanafata kalenda, ikifika Rajab tarehe 29 ya makosa ya kalenda na watu wakaangalia mwezi, ama tarehe 29 ya Shaaban na watu wakaangalia mwezi. Kisha tunaingia katika Ramadhani katika ibada zetu kwa tarehe makosa. Sasa tarehe 14 mwezi wa Oktoba jua itapatwa saa 3 za usiku ambayo itakuwa tarehe 29 kwa wale waliofuata Saudia, tarehe 29 Rabiul Awwal. Mpaka lini ndugu zangu? Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.